Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Jana bwana, katika mitandao ya kijamii kuna picha ambazo zilienea sana. Maana chini chini mwanzoni Yanga ilikuwa inaripotiwa kumalizana na beki wa AS Vita Club Juma Shaban. Sasa sisi tukawa tunasubiri tuone uongozi wa Yanga wenyewe unasemaje. Unajua uthibitisho ni kumuona mchezaji amevaa jezi ya Yanga na pengine akiwa amesimama na moja wa viongozi wa Yanga, pengine na tukiangalia mikataba kama ambavyo tumezoea kuona kwa wananchi hayo yanafanyika. Sasa jana picha hizi zikawa zimevuja kweli, tukasema ngoja tuwatafute, tukajaribu kuangalia katika kurasa rasmi za Yanga, hakuna kitu ambacho kimepostiwa zaidi ya kusema kwamba wana jambo lao tarehe 8 ambayo ni kesho. Sasa asubuhi nikasema hebu ngoja tuamke na hili tuulize ukweli halisi juu ya kile ambacho kimetrendi jana na wanasemaje. Nikampata afisa habari na mawasiliano wa Young Africans Hassan Bumbuli, na kubwa zaidi nikamwambia kuna nini kuelekea hiyo kesho.
Ya, tuna jambo letu, tunasema sisi tuna watu na wao wana mitambo, kwa hiyo tunakwenda kukutanisha watu na mitambo ili tuone mambo gani yatakwenda vizuri. Siku ya kesho tutakutana pale Serena Hotel. Ni mkutano ambao utajumuisha kati ya sisi partner zetu Azam, lakini pia waandishi wa habari na wadau wetu wengine wa klabu ya Yanga wakiwemo viongozi wa zamani na watu kutoka serikalini, tukikamilisha yale ambayo tumezungumza sisi na wao Azam kwa kipindi kirefu na tumefikia mwafaka kwa namna gani tunaweza tukawa na ushirika ulio bora zaidi.
Na jana kulikuwa na taarifa kulikuwa kuna picha nyingi zikienea mitandaoni zikimuhusisha nyota wa AS Vita kama akimwaga wino, na picha nyingine zikimuonyesha akiwa na Engineer Hersi. Hizi zikoje hizi? Mwamba umetua Jangwani rasmi sasa.
Hizo picha ndo kama zilivyoonekana. Kama tulivyozungumza awali kwamba mazungumzo yalikuwa yamekwisha kamilika na kilichokuwa kinasubiriwa ni wakati wa kikanuni ambao sasa tunaweza tukautamka rasmi kama sisi pamoja na wao kwamba taratibu zimekamilika, lakini kwa sababu wakati huo haujafika, sisi hatujaweza kulizungumzia kwa utaratibu ambao unatakiwa. Lakini kama ambavyo unaona kweli injinia alikwenda na alifanya mazungumzo na huyo kijana na uongozi wa AS Vita na tulifikia maeneo mazuri. Kwa hiyo 90% ilikuwa imeshakamilika na hizi asilimia chache zilikuwa zimebaki kuja kukamilisha masuala madogo madogo hapa Dar es Salaam, alafu kisha utaratibu wa kumtangaza ufanyike rasmi.
Na inaonekana kwamba shughuli zimeshakamilika, maana Juma Shabani inaripotiwa kwamba ameshamwagika wino wa kuitumikia Yanga Afrika kwa miaka miwili.
Mazungumzo yalikuwa hivyo na pengine inaonekana kuwa ni hivyo, lakini rasmi kabisa la miaka mingi atakapokuwa umefika na tutalizungumza kama klabu, maana sasa hizo zilizotoka bado ziko mtandaoni na ndio maana unaona hakuna ukurasa rasmi wa klabu ulioliweka hadharani hilo jambo.
Kwa hiyo wananchi wawe na subira.
Wananchi wawe na subira, kama tulivyosema tunakijenga kikosi na jana nilikuwa na mazungumzo marefu tu na kocha Nabi mtaalamu huyu juu ya namna ambavyo angependa kikosi chake kiwe, na akanieleza tu kwamba kukipangua kikosi tena kama ilivyofanyika msimu uliopita haitakuwa tija. Angependa aongeze tu baadhi ya watu katika gaps anazoziona kama watatu, kama watu watano hivi au sita, ili hawa waje kujumuika na wengine kuweza kuendeleza ile chemistry iliyopo ambayo yeye anaendelea kuijenga. Kwa hiyo hatutakuwa na magepu makubwa sana kama ambavyo msimu ulioisha tuliondoa watu karibu 14. Msimu huu kocha anasema anataka watu kama sita tu kwa ajili ya kufill hizo gap au watu watano.
Kwa hiyo litapita panga dogo tu, tunaweza tukasema kwa lugha nyepesi, Bumbuli, hii leo msimu huu.
Sio panga. Unajua kuna wengine watakuwa wanamaliza mikataba yao. Kwa hiyo huwezi ukasema ni panga kwa sababu mtu anamaliza mkataba wake, mnaachana tu kwa amani. Panga ni ile ambalo mtu bado yupo ana mkataba alafu unamkata.
Unaona, lakini kwa sasa ni kwamba kuna wale ambao wanamaliza mikataba yao wataongezewa, kuna wengine watafanya mazungumzo yatafanyika, watabaki, wataondoka, wataruhusiwa kwenda ambako wanakwenda kutafuta maisha mengine. Ndo maisha ya kazi yalivyo, kwamba inafika wakati unaondoka unakwenda kutafuta changamoto nyingine sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio kitakachofanyika hicho.
Naam, ni Hassan Bumbuli huyo, afisa habari na mawasiliano Dar es Salaam Yanga Afrika. Sasa unaanza kupata picha hili jambo la picha ambazo zimeenea zinaweza zikawa asilimia, unaweza ukaweka hata 70% au unasemaje? Na kwa maelezo yake
70%, 70% mbona kama bado chache? Yeah.
80,
Hata 80 sio asilimia.
90,
Bah, ni 100. Maana kupinda pinda kwenda huku kule 100.
100. Hawajathibitisha, unawekaje 100?
Hawajathibitisha, lakini kutokana na kutokuwa na tunasemaje? Sijui niseme ni uongozi thabiti au kutokuwa na mpango maalum, vitu vimevuja. Umeelewa? Lakini actually kile ni kilichovuja ni kitu sahihi kabisa. Kwa hiyo nadhani walitakiwa wajitahidi kuwa wasiri zaidi. Wangeweza kuconfirm tu just kwa kawaida kama tumereach agreement. Lakini ukishaona picha ya kwanza ya mchezaji kutambulishwa akiwa na jezi ya klabu yako na kushika mkataba, inavuja kutoka kwenye picha ambayo imepigwa na simu kutoka kwenye chumba cha hoteli, I think bado haiko proper. Haiko proper. Kwanza utajiuliza kwa nini zilipigwa picha pale kwa simu. What for, wakati mmesaini mkataba na iko wazi nafahamika iko hivyo. Kwa nadhani walitakiwa wahakikishe. Hii inaonyesha bado kuna sehemu Yanga haijajiamini, hususan kwenye swala la transfer. Kuna sehemu bado haijajiamini. Hicho ndo kitu ambacho kwangu mimi personally nakiona. Kwa hiyo walitakiwa kupaswa ku conduct vitu vao kwa uhakika na thabiti kabisa. Yes, engineer Zaka ameenda kule na amesaini mkataba na kila kitu. Then hapakuwa na sababu ya kupiga picha ambazo unajua kabisa zinaweza zikaja zikavuja. Na sio mara ya kwanza. It's not the first time.
Ndio.
Unakumbuka msimu uliopita wakati wameenda kuwasajili Mukoko na Tuisila.
Ndio.
Picha za kwanza kuvuja ni picha ambazo zimepigwa kwa simu, kama unakumbuka. Yeah, kwa kwangu mimi naona bado haiko proper. Ili kuipa value kile kitu kilipaswa kuwa introduced huku na club.
Na
Yani picha ya kwanza ya mchezaji.
kuelewa.
Yani kwa mfano halisi, na nimeona jana watu wengi wanazungumzia.
Angalia mfano
Watu wengi sana nasikia jana wanazungumzia. Mbona Manchester wameshakamilisha swala la Sancho na inafahamika hivyo. Nataka nionyeshe wapi wameona picha ya Sancho akiwa na jezi ya Man United na mkataba wake popote pale, kama imeshawahi kuvuja kwa nini.
Na akisaini.
Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi inaweza ikawa confirmed kama tumefikia makubaliano ya kumsaini mchezaji fulani. Lakini ile the first picture ya mchezaji kuwa kwenye jezi yako na akiwa ame hold contract, it has to come kutoka kwenye official.
Haya mambo Simba hayapo.
Ya, ukitazama
Ukija kwa katika kipindi cha hivi karibuni Yanga inabidi wabadilike.
ya ni kweli Simba
Simba haya mambo hayapo.
ya wamekwenda katika mtazamo mwingine kwa sababu wamejaribu kwenda na soko linavyohitaji, na ndio maana kuna muda walibuni muda maalum wa kutambulisha wachezaji wao, na ni muda ambao ulikuwa umeteka hisia kubwa sana za mashabiki wa soka nchini Tanzania. Nafikiri kila klabu inatakiwa ijitazame katika mtazamo chanya wa kibiashara. Tumeona mapinduzi makubwa ambayo yanafanywa barani Ulaya, jinsi ambavyo wachezaji wanavyotangazwa, kwa sababu hii ni biashara ambayo inahusisha pia katika mtazamo chanya, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukauza jezi nyingi pia kwa namna ambavyo unavyomtangaza mchezaji. Ingawa siwezi nikaenda moja kwa moja kwa Yanga nini ambacho labda wanafikiria mpaka ikapelekea picha hizi kuvuja. Inawezekana labda wana kitu chao kikubwa wanachofikiria kwamba hiki kinaweza kikawa bora wakati huu labda wanavujisha hizi picha. Na ukiangalia mazingira, habari zimekuwa ni nyingi sana. Wapo watu wengine hata licha ya jana picha hizi kuonekana wakawa wanasema hizi picha ni za uongo.